Naitwa Charles Wilbard Sabinian, ni mwenyekiti wa jukwaa linaitwa Samiarism Malkia wa Amani. Bado niko nyumbani kwa rafiki yangu MC Pilipili, na nitumie nafasi hii kupongeza watu wote ambao wamefika hapa toka msiba ulivyotokea, lakini mpaka jana tunahitimisha kumlaza kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pongezi za kipekee zimwendee Waziri Antony Mavunde mbunge. Kitendo alichokifanya jana ni imani yake, na akasema watoto wa marehemu MC Pilipili atawasomesha. Kwa hiyo kwanza kwenye kauli hiyo mimi nimuombee maisha marefu, lakini pia nimuombee afya, kwa sababu bila afya hawezi kutekeleza hayo. Lakini unaposema maisha marefu, maana yake ni kwamba kesho asipokuwepo hawezi kutekeleza. Kwa hiyo mimi nimuombee maisha marefu kama kiongozi wa jukwaa la Samiarism, lakini pia nimuombee afya. Na alichokifanya Antony Mavunde ni upendo, ni udugu, ni amani. Lakini pia nitumie nafasi hii sasa, kwanza namshukuru sana Antony Mavunde, mbunge na waziri wa madini. Alichokifanya ni funzo ametupa, kwa sababu yule ni kijana na amemueleza vizuri ya kwamba MC Pilipili amekuwa akiwakusanya watu. Na mimi nilikuwepo kwenye show yake, nadhani kama kuna watu nimekuonyesha kwenye show yake, amewaita wachekeshaji, wamekaa pale wanachekesha, amewafungua, wamekaa pale wanachekesha, wameonekanwa, si ndio? Kwa hiyo amewatoa watu kule, amewaleta pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni imani yake. Yeah. Lakini jambo jingine, kwa nini Antony Mavunde mbunge na waziri wa madini amesema atawasomesha watoto wake? Huo ni upendo, ni udugu, ni amani. Kwa hiyo sasa vijana watakaonisikiliza, tuige huo upendo, udugu, amani kutoka kwa Antony Mavunde. Tusikubali kutumika, kwa sababu hapa hatujamuona Antony Mavunde anampiga mtu kofi. Hapana, amesema atawasomesha watoto wa marehemu. Huo ni upendo, umoja, upendo, udugu, amani. Kwa hiyo vijana tutumike katika matendo ya upendo, matendo ya udugu, matendo ya amani. Maana yake hatuwezi tukauana, hatuwezi tukatukanana tukiwa tumebeba. Kwa mfano, Antony Mavunde alichokisema pale jana, nitasomesha watoto, hajasema nitawapiga watoto. Kwa hiyo ile ni message, nitasomesha watoto. Kwa hiyo imebeba upendo, imebeba udugu. Unaposema udugu, inawezekana mikoa mingine wasielewe, lakini udugu ni kwa mfano tunaona kule Dar es Salaam, mtu akiwa anakwenda anaozesha, kuna wale udugu wanakuja, tunakwenda kufagia uwanja. Sasa wakija hapa wanakuja na vyombo na nini, wanapika chai na zawadi na nini. Huo ndo udugu. Sasa mikoa mingine kama ni undugu, lakini kuna kitu kinaitwa udugu. Mikoa ya pwani wanajua. Kwa hiyo Antony Mavunde amebeba upendo, amebeba udugu, amebeba amani. Na huwezi ukasema amani bila watu kuwa na udugu. Huwezi ukasema amani bila watu kuwa na upendo. Kwa lazima watu wawe na upendo, wawe na udugu, ndio amani inatokea. Kwa hiyo kuelekea Disemba 9, vijana tubebe upendo, udugu, amani. Na message ametupa waziri wa madini ambaye ni mbunge Antony Mavunde. Nipende pia kwenye swala la amani, nipende kushauri. Unajua sasa hivi tumekuwa na mitandao. Lakini bado hili pia ni shauri kwanza kwenye familia, wazazi tunapokaa na vijana wetu tuambie juu ya Juu ya mitandao. Sasa hivi kuna vijana wanatengeneza picha ambazo ni mbaya zenye kuleta chuki. Kwa mfano unaweza ukaona picha ambayo ni vizuri sasa kwenye imani kwamba hatuoni picha mtu anapanda mti, hatuoni picha mtu anampongeza mtu, hatuoni video ambayo kama tunamuona Mavunde hapa amesema anasomesha watoto. Hizo ndio habari za amani, si ndio? Sasa tunaona picha watu wanauana. Na huku nyuma ukiona sasa vijana ukiona una posti au unatuma video ambayo inaonyesha mtu anauliwa, we ni wakala wa shetani. Kwa sababu mimi ukinionyesha mtu anauliwa, maana yake itaniletea hasira nami nitataka kufanya, lakini bado naweza nikaona kumbe kuua ni rahisi, si ndio? Kwa hiyo kuna mimi ni shauri kwamba nani kwamba kuna baadhi ya vijana tusitumike kwenye taifa letu kuhamasisha vurugu, tusitumike taifa letu kuhamasisha mambo ambayo yanachochea. Na ushauri wangu mimi naweza nikasema mambo ni mengi, lakini ushauri wangu sisi ndio vijana, taifa la kesho. Lakini mimi kwa sasa hivi ni miaka 40 sasa naenda nauacha nini ujana. Kwa hiyo kuna wewe, kuna yule miaka 25, miaka 18. Kwa hiyo ujana wetu tuutumie kwenye mambo mazuri ambayo yanaleta hamasa na yanaacha alama. Kwa hiyo tusitumike kwenye mambo, kwa mfano tunasema maandamano. Ukisema maandamano, serikali sasa imesema, unajua serikali ni mamlaka zilizowekwa na Biblia inasema kwa mfano tuheshimu mamlaka zilizowekwa. Kwa hiyo ukisikia serikali inasema hakuna maandamano, kama kijana tii mamlaka hiyo, kwa sababu usipotii hiyo mamlaka ukitoka nje hatuwezi, unaweza ukaambatana, kwa sababu wanasema kwenye msafara wa kenge na mamba yumo. Kwa hiyo inawezekana serikali inasema tusiandamane, tukae nyumbani. Serikali wameshajua haya maandamano yanaweza kwa mle ndani kuna kenge kwenye msafara kenge na mamba yumo. Kwa hiyo kaa ndani, basi tutii mamlaka hiyo. Kwa hiyo mimi ni shauri kwa vijana tutii mamlaka zilizowekwa. Na Biblia inasema tiini mamlaka, na usipotii maana yake sasa unajiondolea baraka. Lakini vijana tusitumike vibaya. Ukienda kwenye mitandao sasa ya Facebook, Instagram, ukienda usiuko kwenye watu wanaposti mtu ameuliwa. Kwani tuposti mazuri na nchi ni ya kwetu. Yeah.
Asante sana.